Ndoa si jambo linaloweza kuelezeka kwa kinywa cha mtu mmoja. Nini leo kinapelekea kuwe na mambo magumu magumu sana ndani ya ndoa? Cha kwanza, watu wengi kutokuishi maisha yao. Ili iwe tabia yako, unapaswa uishi ili mtu yoyote anapokusoma na kukuangalia aibue kitu kinachoitwa ruwaza ya tabia yako isiyobadilika. Sasa ukianza wewe kudisclose mfumo wa maisha yako na unachokipenda, mimi naweza kuwa ni mlevi, nikija kwako mara ya kwanza naambiwa tuombe. Ee Bwana Mungu, usinikaribishie walevi, umenipa rafiki yangu. Baadaye mimi kwenye moyo wangu nasema hapa nimepotea, lakini kwa kuwa I want to have, nataka niwe naye huyu, lazima niishi maisha ambayo yatambariki yeye. Kila anapokuja kwako na make sure sinywi pombe. Nina dada moja hapa, mpaka leo huwa nalia. Kama mliwahi kulisikia tukio lililotokea Kigamboni ambalo bwana yule alimuua mkewe, akamweka kwenye mkaa, akamchoma, akachukua vile mabaki yake yote, akatoka nayo kwenda kuyazika karibu na Morogoro, si wapi. Yule dada anasema kila nilipokwenda kwa mdogo wangu aliniambia, dada yangu, ndoa hii imenishinda. Lakini dada yake alimjibu kila mara, vumilia, ndoa inahitaji uvumilivu. Baada ya muda akakuta mdogo wake haonekani, haonekani, ameuawa, akachomwa kikatili, ikabaki majivu. Yule dada mpaka kesho alipoteza amani kwa kuwa huwa anahisi yeye alishiriki kuua mdogo wake, kumshauri aishike ndoa kama upendo wa Yesu. If from the primary stage tungeweza kujua huyu ni jambazi, wala mtu asingejitupa huko. Kwa matukio hayo yanatokana na watu kuishi maisha sio yao, na wanawake au wanaume either sides kudisclose passwords ya vile wanavyohitaji, halafu huyu anaanza kufanya kazi ya ana practice ili hayo mengine yaweze.